Kwa majina naitwa Anthony Amnon Masudi, ninatokea mkoa wa Pwani, halmashauri ya mji Kibaha. Tumekuja hapa Dodoma kwa ajili ya kuleta lalamiko letu na kilio chetu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kutusikiliza na kututatulia kilio chetu cha kuvamiwa na watu ambao wanatoka katika vitengo vya halmashauri, kwa maana ya kwamba wanapima maeneo yetu na kudai ya kwamba ni maeneo ya mwekezaji. Hili ni jambo ambalo limetufadhaisha sana na linatusikitisha sana, kwa sababu maeneo tunayomiliki ni makazi yetu halali. Wao halmashauri wamekuja wakidai ya kwamba ni eneo la mwekezaji, ni shamba namba 28 analimiliki tangu mwaka 1987 lenye ukubwa wa ekari 2400. Cha kushangaza linamiliki mitaa mitatu, Zegereni, Jonunga na kitongoji cha Matuga, jambo ambalo si la kweli kwa sisi wananchi tunavyoamini kwamba hilo jambo sio la kweli, kwa sababu mwaka 1987 hayo maeneo yote yaliyotajwa ni maeneo ya makazi ya watu, na mitaa hiyo tulisharasimisha na watu wanalipia hati, wana hati miliki na nyumba, shule na miundombinu mingine ya kiserikali imo katika maeneo haya ambayo wanadai ni ya mwekezaji. Kwa kweli tumehangaika sehemu kubwa. Tumeanzia kwa mkurugenzi mwenyewe kwenda kumhoji kwa vibali alivyovitoa kwa zile taasisi ama kampuni za urasimishaji kuja kurasimisha makazi yetu. Tumeenda kumhoji kwa nini anarudisha, anakuja na wataalamu tena kutupimia bikoni ndani ya bikoni zingine. Tumekosa majibu ya msingi. Tumeenda kwa mkuu wa wilaya, hali kadhalika mkuu wa wilaya hajatujibu majibu ya msingi. Tumekwenda kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa mpaka dakika hii, ndugu mwandishi wa habari, ametuambia tusubiri, analifanyia kazi. Lakini tangu mwezi wa 9 mpaka leo, cha kushangaza na kusikitisha, wapo wametangaza biashara ya kuuza viwanja. Lile eneo tunalomiliki wamekatakata viwanja na wanatangaza biashara. Kuna kampuni imeweka bango eneo la Madafu Morogoro Road la kuuza viwanja, kitendo ambacho ni uvunjifu wa amani. Sisi wananchi tumepatwa na hofu, tunaishi kwa mashaka, tunashindwa kuendeleza maeneo yetu, tunashindwa kufanya shughuli zetu za kiuzalishaji kwa ajili ya hawa watu ambao wanadai ni eneo la mwekezaji. Tukiwaambia mleteni tumuone, hawamleti. Leteni hati zake ama vielelezo, hawavileti, bali wanakuwa wakali kana kwamba sisi tunaonekana ni watovu wa nidhamu kwao. Wamekuwa wanamsemea mwekezaji, wanavaa husika kama wao ndio wawekezaji. Sasa hii nguvu kubwa wanayoitumia hatuelewi ni kwa sababu ya nini, bali tulichokigundua sisi kama wananchi ni maeneo ambayo wanataka wajinufaishe wao, kwa sababu ni maeneo ambayo yanaendelea kukua, yamezunguka eneo la uwekezaji la industry area Visiga, Zegereni. Kwa hivyo wanataka kutupola kwa fitina tu, kwa silaha zao wanazozitumia za vyeo na fedha. Kwa kweli tumezunguka sana na tumekuja hapa kwa waziri, lengo tufikishe kilio chetu kwake, kwa sababu yeye pekee ndo tunaamini atatusikiliza na atatutatulia kero zetu, na ikibidi awahoji hoja zetu hizi aziwasilishe yeye waziri mkuu, awahoji hawa watu, kwa maana ya kwamba huyo mwekezaji aliuziwa na nani ili eneo na aliuziwa kwa utaratibu gani, kwa sababu hakuna sheria inayomruhusu mtu kuuza ekari 2400, kijiji mwisho ekari 50, halmashauri mwisho ekari 500. Zaidi ya hapo wizara ndio yenye mamlaka. Sasa huyu mwekezaji aliuziwa na nani? Na kama haitoshi, tangu mwaka 87 amewekeza nini katika hilo eneo? Maana yake kwa sababu watu tunaendelea kuishi mpaka majumba tumejenga na watu wanasoma, watoto wetu wanasoma mle, barabara zimejengwa mle na umeme uko mle na postcode tumeweka juzi kwa agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatambulika, lakini leo tunaitwa wavamizi. Wanapima tena viwanja mle ambavyo vimepimwa. Hata ukiangalia hapa tunavyo vielelezo ambavyo vibali vya kampuni zilizorasimisha vibali za kampuni zilizorasimisha makazi yetu. Kwa mfano, ndugu mwandishi wa habari, tunacho kibali hapa, ukiangalia ni kibali ambacho kilitoka tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2018. Hiki ni kibali kilichotolewa na halmashauri kwenda kwa kampuni ya Land General kumruhusu apime na kurasimisha makazi ya watu wa mtaa wa Jonung'a na ramani ipo. Lakini zoezi hili limeendelea mpaka kufika mwezi Mei, tena halmashauri kwa kupitia ofisi ya mkurugenzi imewaagiza ofisi ya serikali ya mtaa kusimamia watu waendelee kupima na wamalize kupimiwa. Kibali hiki hapa na barua hii hapa. Lakini leo wakurugenzi hawa hawa na halmashauri hizi hizi zinarudi kuja na vipimo kuja kumpimia mwekezaji katika maeneo haya yaliyopimwa. Tunashangaa, ni tendo la uchonganishi na ni tendo la kuleta taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaamini serikali sikivu, ila viongozi wachache wasio wazalendo na wenye tamaa zao na kutaka kujinufaisha binafsi ndio wanaowanyanyasa Watanzania. Tunashindwa kufanya shughuli zetu. Tunaomba sana tusikilizwe.
Kwa jina naitwa Nesto Filipo, nimetokea mkoa wa Pwani. Hapa niko Dodoma kwa ajili ya safari kuelekea kwa waziri mkuu, kumpelekea lalamiko letu kama alivyotangulia Mheshimiwa Antony alizoongea. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya wahanga pale Zegereni. Sisi Mheshimiwa Waziri, kwa kweli tuna masikitiko sana na hii halmashauri ya Kibaha pamoja na wenye viti wa mtaa na serikali yetu ya mtaa yote. Kwa ujumla nimeshika hapa, hizi ni hati ambazo Zegereni watu wamelipia NMB Bank kwa kupimiwa viwanja vyao. Jina ukilipa jina la NMB Bank inasoma kwamba mtaa wa Zegereni. Unalipia pale kwenye mtaa na hizi hela zinahusu mtaa. Sasa cha kushangaza, hawa kuna mihuri hapa ofisi ya serikali ya mtaa, watu tunanunua mle. Leo hawa watu ukiweka tofali pale wanakuja wanazichukua, wanakuambia kwamba wewe uko kwenye eneo la mwekezaji. Ningeomba sana waheshimiwa, hili swala linaturudisha nyuma katika maendeleo. Huu ni mwaka wa 7 tunapambana. Mnamo mwezi wa 6 walituletea magreda kuchimbua, wengine walikuwa na mahindi, mihogo, minazi, imechimbuliwa mle. Lakini tulipowasiliana na kamishna wa ardhi pia alisema ametuma naye tume ikaja kuangalia, lakini alitukatalia kwa njia ya simu. Ushahidi tunao kwamba hao watu wake walienda kuangalia kule, hakuna uharibifu uliofanyika. Na wakati ikiwa mpaka leo mle tumeharibikiwa kwa kweli, mpaka tunachanganyikiwa, kwa sababu unapopanda mnazi kwa ajili ya manufaa ya kizazi kijacho, leo mtu anakuja kukitoa kwa ajili yeye ana fedha, kwa ajili yeye ana cheo. Mheshimiwa Rais, pia tunaomba ujumbe huu ukufikie, na ikiwezekana vyombo vya dola pasipo kupepesa macho pembeni, hebu kwanza vilenge pale Zegereni. Juzi kati wakati tumempelekea mkuu wa mkoa barua, akatujibu kwamba kuna tume inafuatilia katika hilo eneo. Baadaye siku ya tatu tunapata ile barua, tukaona kwamba mheshimiwa diwani na mtendaji kata wameleta wapima kwamba kusema wanatangazia watu kwamba nyinyi mtapimiwa maeneo yenu bure, ila hupewi nyaraka yoyote. Kwa kweli ni jambo ambalo linatusikitisha. Kwanza moja, tukijiuliza diwani na mtendaji wa sheria gani inayosema kwamba wao kuna sheria inayoambia kwamba waimiliki ardhi kwa wananchi, wagawe, wafanye nini? Kweli ni sheria ipo? Hawa watu naomba kwanza muwaulize vizuri, maanake pale sasa tuna shida. Kwa mfano vuli zimefika, watu wanashindwa kulima kwa sababu wametupandia mawe mle kwenye mashamba yetu, kote kumepandwa mawe. Mheshimiwa Waziri, hili swala tunakuomba ikikupendeza ufike katika sehemu husika ukaiangalia, halafu ndio utajua tufanye nini. Kuna mitiki inavunwa karibuni miaka 3 sasa hivi, mtu anavuna mle kwenye mitiki wamepanda mawe kwamba shamba la mwekezaji. Kwa kweli tunaomba waheshimiwa, Mheshimiwa Rais pia ikufikie ujumbe huu, tunaomba msaada kwenu. Lakini mkoa wa Kibaha kwa kweli tumehangaika kote, tumeshindwa msaada huu, na hii yote tunajua kwamba kwa sababu kuna mradi wa umeme pia umepita pale Zegereni. Hizi pesa zimefikia kwenye mikono ya wajanja wajanja, wananchi hawakulipwa, na ndio imesababisha kwamba sisi tutolewe katika lile eneo. Mradi ukianza wa umeme kutakuwa hakuna gubza. Tunaomba vyombo vya dola, ndio maana barua zetu zinalenga kupeleka nakala Makao ya TAKUKURU. Leo tumeleta hii barua na nakaa tunazipeleka pale TAKUKURU makao makuu. Tunaomba mtusaidie hiki kilio, hatuna pa kwenda. Maanake wao wanatushauri twende mahakamani. Kwa nini yeye mwekezaji asende mahakamani? Sisi tunamshauri na yeye pia aende mahakamani.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.